Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Pale akapoteza fahamu. Haya ndio maelekezo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hivi, lau ya'lamu nasu ma fi wahda, laiti watu wangejua madhara ya kutembea peke yake, masara rakibu bihi, mtu asingejipa ujasiri wa kutoka peke yake usiku. Kuna vitu vya ajabu, wala usijipe 100% eti kwamba mimi ni shehe siwezi kujaribiwa, wala mimi nimekwenda kwenye dua sasa imetosha siwezi kujaribiwa. Alijaribiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wengi mnajua kisa cha Isra na Miraj, mnajua safari hii ya Mtume imefanyika usiku, lakini pamoja na kufanyika usiku alikuwa na bingwa Jibril alayhi salam, na riwaya zingine zinasema wa ma'ahu malakun akhar, pia kulikuwa kuna malaika mwingine. Mtume anapanda Buraki, lakini anafika sehemu raa ifritan min aljinni yatba'uhu bishuhubin min nar, alimuona jini aina ya ifriti akimfuata Mtume kwa kasi, mkononi ameshika kijinga cha moto, kuni la moto linawaka. Chukua kipimo hapo. Mtume Muhammad ndio khairu khalqillah, mbora wa viumbe. Wa alayhi unzila alquran, na kwake ndio imeshuka Qur'an. Wa bijanibihi Jibril, na pembeni yuko nani? Jibril alayhi salam. Lakini jini kwa ujeuri wake anasema hawa nitadili nao. Haya, mimi na wewe dua za mwaka mara moja. Na kwa nini jini ana kusudi ya kiasi hiki? Anajua kabisa Jibril ana nguvu. Qur'ani inaripoti allamahu shadidul quwa. Hii Qur'ani hii Mtume amefundishwa na mwenye nguvu nyingi, lakini pamoja na zile nguvu nyingi akaona hawa na wamudu. Kulama mtafata, kila mtume alipokuwa akigeuka raahu, anamuona yule ifriti anakuja kwa kasi. Wewe tazama mwendo wa Buraki. Buraki alikuwa anaweka unyayo wake mmoja sehemu ambapo jicho linaishia kuona, lakini jini spidi hiyo aliiweza. Leo utashangaa eti kwa nini mchawi anakwenda kwenye kikao Mtwara na leo asubuhi yuko hapa, kaenda jana na leo asubuhi yuko hapa Mtwara. Anamtumia jini cheketu Watu wa kanda ya Ziwa wanasema ni msimu la kichawi. Na leo kulitibu panataka shughuli, maana huwa ni parking za wachawi. Yaani kama wewe mamako mwanga, waliyadhu billahi min dhalika, lazima apatikane mtu wa kulipaki lile dudu pale. Akitaka kwenda safari, basi huwa analitumia dakika 10 yuko Mtwara, anafanya kikao na anarudi. Kwa hiyo hii ndio spidi aliyokuwa anakwenda nayo yule jini kumfukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulama iltafata raahu, kila akigeuka anamuona Mtume, anamtazama tu Jibril, labda kuna jambo akasema, na Jibril na yeye kakaa kimya kwanza aone mchezo unakwendaje. Lakini mwisho Jibril anamwambia Mtume, ala uallimuka kalimatin, nikufundishe wewe maneno. Kwa nini Mtume alifundishwa maneno? Wewe unadhani Jibril alishindwa kumpaki yule Buraki pembeni hata kushughulika na ulimwengu? Kwa sababu Jibril ana nguvu, Jibril ana spidi kuliko jini. Kwa nini hakusema tupaki pembeni tumshughulikie huyu? Na kama angefanya hivyo leo tusingekuwa na kikao hivi cha kuombeana dua, maana biashara ingejifunga pale, mtihani ukija kwetu hatujui tufanyeje. Lakini walikuwa na uwezo wa kufanya parking, wakashughulika na jini, kama ni vibao wakamkata vibao, kama ni mtama wakampiga mtama, safari ikaendelea. Lakini Mtume anafundishwa maneno na Jibril, anaambiwa ala uallimuka kalimatin taquluhunna, nikufundishe maneno utakayoyasema. Idha qultahunna, utakapoyasema, tafiat sha'alatuhu, huo moto alioshika utazimika. Na ndio moto unaowasumbua watu wengi katika miili yao leo, moto wa kishetani.
Mtu akilala usiku miguu hafuniki, akifunika ndio inauma kweli kweli. Muulize anayeumwa miguu, atakwambia miguu ikishaanza kuwaka moto haitaki shuka. Nikufundisha maneno utakayoyasema, huu moto uzime na huyu jini ataanguka. Mtume anasema balaa, nifundishe. Alichokifundisha sasa Jibril anamwambia sema hivi, a'udhu biwajhi llahi lkarim, sema najilinda kwa dhati ya Allah aliyekuwa mkarimu, najilinda kwa dhati ya Allah aliyekuwa mkarimu. Na sisi tumekuja hapa kujilinda kwa dhati ya Allah aliyekuwa mkarimu. Wa bikalimati llahi tammati, na kwa maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyotimia. Maneno ya Mungu yametimia. Leo unaweza ukaenda kwa mganga akakupa dawa, kumbe kuna vizimba havimo. Lakini kwa maneno ya Mwenyezi Mungu ni kalimati llahi tammati, maneno ya Mungu yaliyotimia, allati la yujawizuhunna barrun wala fajir, maneno ambayo hayawekewi figisu na yoyote, awe mwema awe mshenzi, hawezi kutia figisu katika Qur'an. Ukiona mtu katia figisu katika Qur'an, figisu ni wewe namba moja. Ukiona umesoma Qur'ani na umesibiwa, tatizo ni wewe namba moja, tatizo sio Qur'ani. Jibril anamfundisha Mtume, anamwambia la yujawizuhunna barrun wala fajir, hayupo atakayeweka figisu hapa. Min sharri ma yanzilu minas samai, kutokana na shari zinazotoka juu. Zipo shari maalum zinatoka juu. Wa min sharri ma yakhruju min al-ardi wa min sharri ma dharaa min al-ardi, na kutokana na shari zinazoingia ardhini, zipo maalum kwa ajili ya kuingia zinakusubiri wewe. Wa min sharri ma yakhruju minha, na kutokana na shari zinazotoka katika ardhi. Wa min fitani laili wan nahar, na kutokana na mitihani ya usiku na mchana. Hapa haya mafunzo yanaanza kutaja usiku, kwa sababu usiku ni hatari kuliko mchana. Usiku ni hatari kuliko mchana, na ndio maana Mtume akatoa maelekezo, masara rakibun bilaili, mtu angeujua usiku asingethubutu kutoka peke yake. Mtume aliposema yale maneno, yule jini akawa ameanguka chini na ule moto wake ukazima, lakini alitumia maneno. Laiti kama Jibril angemdhibiti yule jini, sisi tusingepata dua hii. Baada ya dua kuna maelekezo. Dunia ina shari nyingi sana, hasa tusizoziona, nyingi mno, na ndio maana Qur'ani ikaja kutufafanulia moja baada ya nyingine. Ingetosha kabisa Qur'ani kusema kul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq, na jilinda kwa Mola wa mapambazuko kutokana na shari alizoziumba. Ingetosha Mungu kuishia, kwa sababu shari zote kazikusanya hapo katika neno min sharri ma khalaq, lakini akaanza kutaja moja moja, wa min sharri ghasiqin idha waqaba, na kutokana na shari ya giza linapoingia. Wa min sharri nafathati fil uqadi, na kutokana na shari za wachawi wawafungao watu mambo yasiende. Na sio mambo tu, kutokana na wachawi wanaowafunga mwili watu. Utatibiwa, utazunguka kwa waganga 1000 hauponi mpaka kwanza wafungue kile kifungo. Sasa ndugu zangu tuliohudhuria katika dua, maelekezo hapa yatatolewa. Mimi nimeweka msisitizo umuhimu wa kupata maelekezo. Sisi tuko hapa kwa ajili ya maelekezo ya Allah tabaraka wa taala na Mtume Muhammad, na nyinyi mnayapokea kutoka kwetu kwamba hivi nenda kafanye hivi, kafanye hivi, kafanye hivi, basi nenda kafanye hivyo hivyo. Na unapopewa maelekezo kuwa makini. Mimi nimeyasema haya kwa mapenzi ya kaka yangu, maana mimi nasema yeye ndio sababu ya mimi kusoma dini. Kama yeye asingesoma dini na wala mimi nisingesoma dini. Na naamini kazi anaweza, kazi ya kusoma anaweza, labda wewe ndio uwe huwezi. Innamal a'malu binniyati, Wa innama likulli imri'in ma nawa, kazi zote huwa haziendi isipokuwa kwanza wewe tengeneza nia, na mtu huwa anapata kwa kadri alivyonuia. Innama al-a'malu binniyati, al-a'mali zote zinaanzia kwanza kwenye moyo wako. Tengeneza kwanza moyo wako kwamba naingia katika ndoa. Mimi naamini anaweza kufanya kazi, naamini anaweza kufanya kazi, na hizo kazi anazozifanya ndio sababu ya mimi pia kuweza kufanya kazi. Watu wanajua ambao tumekaa nao kwa muda mrefu. Mimi zangu sana huwa ni mipira. Kuna mtu kala tatu kala nne jua mimi labda nimekaa kwenye kiti. Mimi zangu huwa ni mipira. Haya mengine mimi siyawezi sana. Zile mechi ligi kuu leo kuna Azam na Yanga. Shehe, vipi unakaa hapo siku ngapi? Siku nne leo. Unapunguzaje? Ngoja tusicheki. Mimi nakaa hapo. Lakini pia wengine wanajua sisi wengine tumeumbwa na nongo nongo kidogo. Mimi ukiniroga ukinikosa huwa simwachii Mungu. Hilo tujue kabisa. Mimi ukiniroga ukanikosa huwa na hamu kwanza nijue nani kaniroga. Hilo la kwanza. Nani huyo anafanya majaribio kwangu? Hilo la kwanza. La pili, nikigeuka na mimi nikifyatua, billahi wanakuzika. Hiyo namuomba Mungu. Shehe, wallahi mnazikwa. Wewe ndio hivyo tu. Kuna wengine ukimroga anajitibu, anapona, anamwachia Mungu, Allahu wa rasuluhu a'lam. Ila mimi huwa lazima nirudishe na mimi ule mziki nione tena wewe unaweza kusimama. Na mimi mziki wangu ukirudisha ukupi maandalizi. Sio uko kwenye kahawa pale pale kwenye kahawa, wala upati muda wa kwenda kuangalia ndani. Na haya katika Qur'ani yameelekezwa. Katika Qur'ani yameelekezwa. Leo shehe anachinja ng'ombe katika hii dua. Unajua kwa nini kachinja ng'ombe? Unajua kuna watu wengine wanaweza wakasema shehe anataka nyama. Nakupa kisa kimoja, kuna mtu aliuawa kwa Bani Israili. Aliuawa huyu mtu katika Bani Israili. Wakasema nani kaua? Wakabishana. Wakaona tusipate tabu, yupo mtu wa kutusaidia, nani kaua? Wakaenda kwa Nabii Musa alayhi salam. Walipofika wakamwambia shehe, tumekuja bwana. Sisi tuna msiba pale, tumekuta mtu kauawa katupwa barabarani, sasa tusaidie, nani kaua? Nabii Musa akasema, na nyinyi msipate tabu, acheni niende kwa nani? Kwa bwana mkubwa Allah tabaraka wa taala. Alipofika akatoa salamu, kazungumza na Mungu, akasema, lakini Mungu, nimeagizwa, kuna mtu kafa kauawa, wale jamaa wanataka kujua. Wale waliopita madrasa kidogo wanajua. Mungu akawaambia, muruhum an yadhbahu bakara, nenda kawaambie wachinje ng'ombe wale. Nenda kawaambie wachinje nini? Ng'ombe. Qur'an ikasema inna Allaha ya'murukum an tadhbahu bakara, na ndio ikaitwa surati al-Baqara. Umeona hayo maneno? Kuna mtu mwingine akitaka dua ukimwambia chinja, kuna sasa shehe mbuzi tena shehe. Na wale hivyo walipoambiwa inna Allaha ya'murukum an tadhbahu bakara, wakasema atatakhiduna huzwa, mbona hivi vitu haviendani kujua aliyeua na kuchinja, mbona kama haviingia akilini? Nabii Musa akasema a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Huu ndio uboya kwa lugha ya kisasa. Aliwaambia huu ndio ufara. Ndio lugha ya kisasa, huu ndio ufara. Wale wanataka kujua tu nani kaua, na wamemuuliza mtume wa Mungu anayetoa maelekezo, Mungu waambie wachinje, wanataka kujua nani kaua. Sasa zipo dua shehe, humfyatui mtu mpaka uchinje. Ndio tulikuwa tunaongea na kaka yangu katika maajabu ya Qur'ani. Sehemu moja tu ndio limekutana jina la Allah katika sura al-An'am, sura ya mnyama, alafu sehemu moja tu katika Qur'ani Mungu kakutanisha yale majina yake mawili. Sasa unapomfyatua mtu lazima ukifika kwenye Allah ya kwanza unasimama, unasoma, uendelee. Hiyo ya pili kwanza unaiacha, unasimama unaswali rakaa hizi mbili. Raka ya kwanza unasoma alhamdu saba, hivyo hivyo maelekezo, na aya kursi saba. Ukimaliza raka ya pili alhamdu saba, inna a'tainaka saba, si ndio? Faswali rabbika wanhar iko pale. Ukimaliza pale nenda kachinje, alafu ukirudi endelea na Allah ya pili. Mtu abaki labda wewe unapita mbio mbio kwenye Qur'an, lakini kama unapita vizuri katika ile sura ya Al-An'am, mtu atoki, kwa sababu ile Allah ya pili imebeba maneno makubwa.
Yusibu alladhina ajramu sagharun inda Allah wa adhabun shadid bima kanu yamkurun. Iko. Kwa hiyo Sheikh, haya mimi nimesema kwa mapenzi ya dhati kabisa kwako, kwa sababu mimi sababu ya kujua ni wewe. Mwenyezi Mungu akuimarishe. Mwenyezi Mungu akuimarishe na hao watu wapate maelekezo. Huku kuchinja, Mwenyezi Mungu amesema watu wachinje. Wanapotaka mambo watu wachinje. Wale watu waliletaleta ubishi wa Nabii Allah Musa alayhi salam, lakini wakaona hatuna njia tena, walipangiwa masharti. Ng'ombe nataka achinjwe wa njano. Leo Sheikh akikwambia mweupe unasema ushirikina. Basi mshirikina wa kwanza atakuwa Mungu. Anasema nataka ng'ombe atakayechinjwa awe wa njano, faqi'un launuha, tena rangi yake nzuri, tasuru nadhirina, kanenepa. Sheikh akikwambia lete ng'ombe ananenepa au mbuzi, unasema sheikh anapenda kula. Si ufara huu? Ndio audhu billahi an nakuna min aljahil, ndio ufara. Sheikh, mimi nikiwa nasoma dua yangu mbuzi na dua wa laki na 20. Ili nikikupiga mzinga sikukosi, kwamba natimiza masharti yote, mbuzi nzuri, mkeka una udhu, kanzu ina udhu, na sio siri cha haramu. Ndio katika masharti ya kukubaliwa dua, mbuzi awe kanona, kama ni ng'ombe kapendeza, kanzu yako nzuri, mkeka wa halali, una udhu, umeelekea kibla, redio ndani zizimwe, TV zizimwe. Na mimi ukitaka kunikoroga washa TV wakati mimi namfyatua mtu hapa. Maana nazungumza na Mungu, unaona washa video eti kuna Yanga na Azam. Utahama. Na nyinyi mnapomuomba Mungu hakikisheni TV ndani sio we mama Kimbo, nyewe wewe tena baada tena kuna mama Kimbo wa hivyo bwana. Haiwezekani. Atakayewasha mama Kimbo atahama. Wajue kabisa wote, atakayewasha mama Kimbo hapo namuhamisha. Mimi nasoma dua huko. Uangalie kama Mungu hatakupa majibu. Mungu atakupa majibu. Sasa unamuomba Mungu unacheza. Wamechinja yule ng'ombe Bani Israeli. Mungu sasa anatoa maelekezo. Chukueni mnofu mpigeni wa maiti. Akasimama akasema nani kamuua? Umeona maneno hayo? Wakachukua mnofu akampiga yule maiti, yule maiti akanyanyuka akasema bana mimi kaniua mzee Uledi. Aya 70 ile methali. Alafu akarudi akafa. Unaona hayo mambo? Lakini wao walitaka tu Mungu tumekuja tuambie nani kaua, kaua Uledi, alafu arudi, mambo yameisha. Hamna mambo ya hivyo. Ukitaka mambo mazuri kubali mzunguko, kaa hapa jamani, kuna ng'ombe, lete chupa, weka hiki, weka hiki, haya nenda kafanye hilo jambo liwe. Hii ni mifano Allah ametupa katika Qur'an. Sheikh, mtaniradhi kuchukua muda, lakini ilikuwa katika kuwapa tu umuhimu wa kufuata maelekezo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.